Majira ya saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki kutakuwa na michezo mitatu ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo: CSCD Lunda Soul wakitoka Angola kuwakaribisha Berkane kutoka pale nchini Morocco. Orapa United kutoka Botswana watakaribisha USM Alger kutoka Algeria, na mchezo mwingine utakuwa Stellenbosch kutoka Afrika Kusini wakicheza dhidi ya Stade Malien kutoka pale nchini Mali. Hii ni michezo mitatu majira ya saa 10, lakini majira ya saa 1 kutakuwa na michezo mingine. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo: Black Bulls kutoka Mozambique watakaribisha Zamalek kutoka nchini Misri. Bravos do Maquis kutoka Angola watakaribisha Simba kutoka Tanzania. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 1. Lakini pia Constantine Algeria, hii timu hii ikiwakaribisha CS Sfaxien kutoka pale nchini Tunisia. Lakini mchezo mwingine itakuwa kati ya Enyimba kutoka Nigeria wakiwakaribisha Al Masry kutoka nchini Misri, na mchezo wa mwisho utakuwa kati ya Jaraaf ya Senegali wakiwakaribisha ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Hiyo ndio michezo ambayo itapigwa katika viwanja mbalimbali leo hii siku ya Jumapili. Sasa tunakwenda kuangazia mchezo wa Simba dhidi ya Bravos do Maquis. Tutakwenda kuona head to head, tutakwenda kuona table pia, tutakwenda kuona michezo mitano iliyopita. Kabla ya kuendelea nikukumbushe, unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote ulipo. Lakini pia unabonyeza alama kengele ili kila taarifa tunayokuwekea basi wewe moja kwa moja utaona. Tunaanza na klabu ya Bravos do Maquis. Katika michezo mitano iliyopita, timu hii imeweza kushinda michezo mitatu ikifungwa michezo miwili. Michezo mitatu ameshinda lakini akipoteza michezo miwili. Kitu kingine cha kutahadharisha zaidi kwa klabu ya Simba ni kwamba klabu ya Bravos do Maquis anapokuwa nyumbani anakuwa anafunga idadi kubwa sana ya magoli. Katika michezo mitatu aliyoshinda ameweza kufunga magoli 9 pekee. Unaweza kuona timu hii inapokuwa nyumbani inakuwa ni hatari zaidi. Imeweza kushinda mabao 9. Magoli 9 hayo ni pamoja na magoli matatu ambayo iliweza kuwafunga Constantine, klabu ambayo inaongoza kundi hilo, lakini pia ameweza kuwafunga CS Sfaxien mabao matatu. Unaweza kuona namna gani klabu hii inapokuwa nyumbani. Unaweza kuona katika magoli hayo iliweza kufunga magoli 9 ni pamoja na kuzifunga klabu ya CS Sfaxien. Unaweza kusema hawa ni vibonde, wamepoteza pointi 3 kwa kila timu, lakini pia ameweza kumfunga Constantine mabao matatu akiwa nyumbani. Kwa hivyo ni tahadhari kubwa sana kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wanavyoenda kucheza katika uwanja huu, kwani timu hii imekuwa ikifunga jumla ya magoli mengi sana kama unavyoweza kuona nilivyokuambia kwamba katika michezo mitatu walioshinda ameweza kufunga magoli 9. Kwa hiyo klabu hii inapokuwa nyumbani inafunga idadi kubwa sana ya magoli. Kwa hiyo hii ni tahadhari kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba katika michezo mitano iliyopita wao wameweza kushinda michezo yote mitano. Wameshinda michezo yote mitano bila kupoteza mchezo hata mmoja. Wamecheza na Ken Gold wameshinda mabao 1-0, wamecheza na Kagera Sugar wameshinda mabao 5-2, wamecheza na JKT Tanzania wameshinda bao 1-0, wamecheza na Singida Black Star wameshinda bao 1-0. Mchezo wa mwisho wamecheza na CS Sfaxien wakiibuka mashindi kwa bao 1-0. Kwa hiyo Simba katika michezo yao mitano wameweza kushinda michezo yote mitano. Rekodi ziko vipi sasa kati ya Simba na Bravos do Maquis au Simba dhidi ya vilabu vya Angola? Swali hilo unaweza kujiuliza. Kwanza Simba si mara ya kwanza kusafiri kutoka Tanzania kwenda kucheza mchezo dhidi ya vilabu vya Angola. Imeshawahi kucheza mchezo katika hatua za awali katika hatua za awali kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya kule kule Primeiro de Agosto kutoka pale nchini Angola, ambayo ni klabu kubwa sana kule nchini Angola, ambapo Simba iliweza kushinda mchezo huo. Kwa hivyo sasa Simba inakwenda kwa mara nyingine tena kucheza na Bravos do Maquis, lakini wao kama Bravos do Maquis na Simba wamekutana mara moja tu, ambapo mara ya kwanza wamekutana mwaka jana katika dimba la Benjamin Mkapa katika kombe hili la klabu bingwa katika hatua ya group stage, ambapo Simba aliweza kushinda bao 1-0. Sasa bao 1-0 mchezo huu ambao umechezwa katika uwanja Benjamin Mkapa tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Goli hilo likifungwa goli hiyo kwanza Simba aliweza kukosa penalty, ambayo penalty hiyo wao wenyewe Bravos do Maquis waliweza kukosa penalty, kumlaza, waliweza kukosa penalty kupitia kwa Emmanuel dakika 48, lakini Simba alipata goli kupitia kwa Jean Charles Ahoua penalty dakika ya 27. Kwa hiyo mchezo huo ukatamatika kwa bao 1-0.
Kwa hiyo Simba inakwenda kucheza mchezo huu kwa kumbukumbu nzuri ya kushinda bao 1-0, lakini Simba ilishia kucheza hapo Angola na ikashinda dhidi ya Primeiro de Agosto, lakini mambo yanakuwa tofauti kabisa kwa sababu kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa mara nyingi yanakuwa na matokeo ya surprise. Kama nilivyokuambia, wanaweza kukutana na surprise Simba kwa sababu Bravos do Maquis wamekuwa wakifunga magoli mengi sana wanapokuwa nyumbani kwao, na sio tu kufunga magoli mengi, pia wamezifunga timu ngumu wakiwa nyumbani kwao. Kama unavyojua nilivyokuambia, wameweza kumfunga Constantine ambaye ana alama 9 mpaka sasa hivi katika kundi hilo, lakini aliweza kufunga mabao 3-2 katika uwanja huo huo. Kwa hivyo Bravos do Maquis sio timu ya kubeza hata kidogo kunapokuja katika mchezo wa nyumbani. Sasa tusubiri kuona Simba anaweza akashinda mchezo huo dhidi ya Bravos do Maquis na kusonga mbele. Lakini katika kombe hili la shirikisho, timu inayo qualify katika hatua ya robo finali inapata kitita cha dola 550,000 kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo sasa Simba kama ita qualify basi itapata kitita hicho cha dola 550,000. Hiyo ndo michezo ambayo itachezwa leo, na huo ndo mchezo wa Simba utachezwa dhidi ya Bravos do Maquis. Mchezo huu ni muhimu. Simba anatakiwa kushinda mchezo huu au kutoka sare, lakini hatakiwi kufungwa. Kwa nini? Kwa sababu kama atashinda mchezo huo atakuwa amefuzu moja kwa moja akiwa na alama 12. Kwa hiyo hakuna timu ambayo itafikisha alama 12 ambayo itamshusha Simba na kumfanya asisonge mbele, lakini inaweza ikafikisha alama 12 lakini wakasonga wote mbele, kwani kama unavyojua Constantine na alama 9, akishinda mchezo unaokuja dhidi ya CS Sfaxien ana alama 12, na Simba akishinda mchezo huo dhidi ya Bravos do Maquis ana alama 12. Kwa hiyo Constantine atakuwa na alama 12 akiwa nafasi ya kwanza, kwa sababu ukija head to head Simba ameweza kufungwa na Constantine, lakini mchezo wa mwisho pia utaamua. Lakini kama Constantine atamfunga pia Simba bado atabaki nafasi ile ile, na kama Simba atamfunga Constantine inategemea na idadi ya magoli ambayo atakamfunga, kwa atakuja juu kwa alama 12. Hiyo sasa ni ikiwa kama Simba atashinda mchezo wake dhidi ya Bravos do Maquis. Lakini Simba kama atatoka sare basi moja kwa moja ataqualify katika hatua ya robo finali. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa na alama 10. Sasa mchezo utakaochezwa wa mwisho utakuwa dhidi ya Constantine na Simba kwa Mkapa. Kama atapoteza mchezo huo Simba atakuwa na alama hizo hizo 10, huku Constantine yeye atakuwa na alama 12. Lakini kama Bravos do Maquis atashinda mchezo wake dhidi ya CS Sfaxien mchezo wa mwisho, basi atakuwa na alama 9 ambazo hawezi kumfikia Simba akiwa na alama 10, na huo ndio utakuwa mchezo wa mwisho. Kwa hiyo Simba anatakiwa kushinda mchezo huu au kutoka sare. Lakini kama atafungwa mchezo huo, manake Bravos do Maquis atakuwa na alama 9. Sasa na kufanya kundi hilo kuwa na alama 9 vilabu vyote vitatu, kwa maana kwamba Constantine 9, Simba 9 na Bravos do Maquis atakuwa 9. Na hapo itategemea idadi ya magoli atakayomfunga Simba. Kama atamfunga magoli mawili kwa bila au matatu kwa moja, basi Bravos do Maquis atakuwa na alama 9 akiwa nafasi akiwa na nafasi ya pili, akimshusha Simba kutoka nafasi ya pili. Lakini kama atapoteza mchezo huo basi itakuwa changamoto. Na kama Simba atapoteza mchezo huu atakuwa na alama 9 na Bravos do Maquis atakuwa na alama 9. Lakini ugumu utakuja pale ambapo Simba atakutana na Constantine ambaye amekuwa mgumu sana katika msimu huu, atakutana naye kwa Mkapa, wakati Bravos do Maquis yeye akicheza na CS Sfaxien ambaye anaonekana mwepesi na kugawa pointi kwa kila klabu. Kwa hiyo bila shaka Bravos do Maquis kama atashinda mchezo dhidi ya Simba, unaweza kumwekea asilimia kubwa za kuqualify kuliko Simba, kwa sababu atakuwa na alama 6. Akijumlisha na 6 atakuwa na alama 12, kwa sababu timu ngumu hapa ni Simba anayokutana nayo, wala sio CS Sfaxien ambaye amekuwa akigawa pointi kwa kila timu anayokutana nayo. Hivyo Simba anatakiwa amzuie Bravos do Maquis asishinde mchezo huo. Hapo ndo atakuwa angalau anajihakikishia kwenda katika hatua ya robo finali. Hatuna cha ziada. Huu ni uchambuzi kutoka hapa Real Media, na unaweza ukaandika maoni yako kuhusiana na mchezo huu, lakini pia kuhusiana na uchambuzi huu hapa hapa katika video hii. Hatuna cha ziada, usisahau kusubscribe. Asante na tukutane katika wakati mwingine.